Kuna tabia nyingi sana za kusalimiana, kuamkuana. Hebu fikiria kwa mfano, mtazamaji, barabarani. Barabarani ni watu ni wengi wanapita barabarani, ni mahali ambapo watu wanapita hapa na pale. Sasa labda wewe mmekutana na rafiki yako wa kitambo sana, mtu ambaye mnajuana sana.
Omosh! Omondi.
Njoro! Ah, mzae nakucheki mzae ukoaje lakini?
Ah! Eh, wazee jo.
Jo fresh jo man.
Sema lakini uko fiti, nipe, nipe.
Siku mingi man.
Hapa, hapa tu, hapa tu.
Chaga ujinga jo.
Eh, lakini uko fiti?
Mimi niko fresh man je.
Eh, pia mimi niko tu sawa.
Siku mingi jo umekuaje lakini?
Niko tu sawa. Eh, na wewe ni nini bana? Nini bana mse? Mnajua na mse?
Msee si anakaa tu kulala.
Mnacheza barabarani alafu unaniuliza nini mbaya? Mngenigonga nianguke.
Si ungeanguka tukuokote.
Wewe si ukatoe pajama zo wewe kwanza.
We, tuheshimiane mimi na wewe. Sawa sawa?
Hai.
Hatutoshani mimi na wewe miaka. Usinione mimi mfupi wewe mrefu alafu niongeleshe unavyojisikia.
Ah. Oh. Buda, kwa hivyo wewe ndio mtu ule mse wa kutembea kwa barabara, eh?
Msee ni nani?
Wewe ni ule mse wa kutembea kwa mabarabara, eh? Wewe ni ule mse wa kutembea kwa barabara, ukiangalia watu wenye wanacheza kwa barabara, si ndio?
Ukichekiji wale wasi wanacheza.
Alafu una register miaka zao, si ndio? Buda, kama una kazi ya kulala naona bado umevaa pajama, senda ukalale msee.
Sikiza, sikiza, kuna vitu nyinyi wawili mnakunywa.
Rudi kwa dozo wewe buda.
Ah, ndio tukugawie ama?
Unajua rais alisema pombe haramu hazihitajiki katika hii nchi, lakini inaelekea nyinyi mnakunywa hivi vitu vya kumi kumi. Ndio naona mnafanya vitu vya kipuzi puzi tu barabarani.
We, umse, we buda.
Umse mimi naweza mchapa msee, mimi umse.
Ucha kunichapa.
Umse mimi naweza mchapa msee.
Mchape, mshike. Usinishike, mshike. Nikaa kuna pombe yako imekatwa.
Unajua mnakaa watu wazima mko na vitambulisho vyenu, lakini michezo ya kijingajinga mnaoendekeza hapa barabarani, huo ni utoto bana.
Umse nimejua ni nani.
Pelekeni nyumbani hiyo michezo yenu.
Umse ni registrar.
Registrar wa mapii wa kwenda akiangalia ni nani wanacheza kwa barabara. Ah.
Na pombe haramu.
Ah.
Kuna pombe yako imechotwa wewe?
Sikiza, vichwa zenu ziko vizuri nyinyi wawili.
Kuna geji yako imechotwa? Ah.
Hadi vichwa.
Cheki kichwa man.
Cheki, hii kichwa na hii kichwa na hii ni gani inakaa mbaya.
Na
Unajua mna ujinga sana. Mimi najaribu kuwakosoa hapa, mngenigonga nianguke, mngefanya nini?
Si tungekwambia pole alafu tukokote.
Buda.
Michezo kama hii mnapeleka nyumbani, sio kuja kuchezea barabarani bana.
Ah, wewe.
We msee, ishia dose man. Enda ukalale.
Enda utu ukadosi.
Enda ukalale man.
Achana na sisi. Achana na sisi.
Nice pants.
Nyinyi naona kuna vitu mnakunywa. Nasikiza?
Eh?
Naona kuna vitu mnakunywa.
Ah, we, achana na hii fala ishie wewe.
Mzee achana hii bala man.
Hapa basi. Hapa, hapa, hapa.
Hapo du sio hivyo. Hii kitu ilikuwa inaenda hivyo.
Ah, ilikuwa inaendaje? Ah. Wewe kwenda peleka hiyo kichwa yako huko wewe.
We.
Pelekeni ujinga yenu na utoto wenu kwa nyumba huko.
Na mapajama za red.
Pajama ni wewe.
Good night.
Enda ukalale. Mtu wangu wa Mondi, mtu wangu wa Mondi.
Chaga ujinga buda.
Mtu wangu hapa, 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 hapa.
Hapo.
Eh, niko naendaje?
So hivyo ni hivi.
Hivi.
Hiyo mguu, hii mguu ingine sasa.
Sawa, sawa, hapa, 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 hapa.
Hapo, alafu hiyo, alafu.
Aha, aha. Ah, ah, ah. Alafu hagrayo.
Ya, ndo hiyo hiyo mzae, niambie lakini.
Mondi. Mondi mtu wangu.
Long time.
Sasa juu story yote.
Niambie ni aje? Ah.
Akisio nipatie tu kaso nirudishe lunch mtu wangu, mtu wangu nipatie tu kaso.
Buda vile kumekauka man. Ati so. Man mzae mimi niko chini lakini huwezi kosa ka kitu. So je ni mtu wangu?
Kwa kitu mzee, kwa kitu mzee, mtu wangu kwa kitu.
Ah, yani boy wangu je.
Wow, kadhao. Na unazibagua kadhao. Kaso mbili.
Man sikikobole tuko poa man buda.
Mtu wangu Mondi.
Ha?
After hizi salamu zote hii ndio pesa yenye ungekuja kunipatia. Hadi navurugana na huyo msee wa kichwa kubwa sababu ya nini yako alafu unanipatia kobole.
Si itakufaa fegi ni nini?
Enda uko fala wewe.
Kusalimiana kwa aina hiyo ni ungwana kweli? Kusumbua watu barabarani, na ukiulizwa unakuwa mkali na unasema kwamba sisi tunasalimiana, wewe shika shughuli zako, lakini mnaharibu pia starehe za watu wengine. Nauliza, kwa mkuana kwa aina hiyo, kusalimiana kwa aina hiyo, jamani, haswa barabarani, mahali ambapo kuna watu wengi wanapita, ni ungwana? Nikiwa katika jambo hili hili la kusalimiana, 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 haswa zaidi kusalimiana kwa kiganja cha mkono, utakuta kuna watu wengine ambao sijui wana tabia za ajabu sana. Na mimi nauliza, kwa nini huwezi ukatumia akili yako ukaona ya kwamba kwa kufanya hivyo utakuwa unafanya makosa? Hebu fikiria mtazamaji, mtu ameandamana na mkewe au pengine mtu ameandamana na girlfriend wake.
Sasa mmekutana pengine barabarani au mahali popote pale mmekutana, unawasalimia. Sasa ukimsalimia yule msichana ama ukimsalimia yule mwanamke, pengine ni mke wa mtu, kwa nini huwezi kumpa salamu za kawaida? Mpe kiganja, msalimie kawaida, polepole, kiustaarabu.
Ah, cha urembo.
Sema Moha.
Bwana mambo.
Mambo.
Za siku mingi.
Na unaenda wapi?
Anataka niteremke hivi tu chini.
Hey, hii njia siku hizi uko sana. Umepata mtu nini?
Ai, sijapata mtu wangu. Bado ndio niko single. Alafu
Ni nini mbaya?
sasa nisikie tu raha tu ya mkono. Unajua mkono wako ni soft. Kaa pam.
Yaani hujai wacha hii utoto wako Moha.
Inaitwa nini hiyo jina? Utoto gani tena cha urembo?
Sasa kunigwaragwara mkono unamaanisha nini?
Sikugwari.
Hebu achilia mkono tuongee kaa tunaongea ni nini mbaya?
Sasa tu nishikilie mkono tukiongea. Kwani niko shida ama ni mzigo nimewekelea kwa mkono? Tena salama tu zetu za zamani.
Hebu acha tabia mbaya tafadhali.
Sare cha urembo.
Ni nini sasa wewe?
Ah. Nini tena unajamjama hapa? Cha urembo ni gani hizo naanza?
Hebu acha na mkono wangu Moha tafadhali.
Cha urembo.
Ah, niache.
Sare jo. Eh, na siku hizi umeiva tu cha urembo.
Nataraji mtazamaji, haya yote ninayokusimulia unajua ni mambo ambayo yanafanyika sana, na hii leo ni michache kabisa, na katika mambo haya ya salamu, mambo ya kusalimiana ambayo ni kawaida, watu wanasalimiana. Sasa kuna mahali ambapo unakwenda unakuta kuna kama mkutano wa dharura, watu wamekaa pale, pengine ni mkutano wa shughuli za harusi au shughuli zingine, watu wamekaa wanakutana. Mnajua mkutano vile ulivyo, watu wa aina mbalimbali wamefika hapo, wanakutana kuzungumzia vile harusi yako itakavyokuwa.
Mimi kusema kweli, mimi sijapatiwa hiyo ripoti yote, lakini mweka hazina si uko hapa na mdogo wake?
Haya, pesa kwa jumla ni 50,000. Tumechanga 25, ule wakati mwingine tukachanga 10 na tukachanga tena 15.
Haya, mdogo wako na una ripoti gani hapa?
Mbimbi yake njana alinipigia simu akaniambia anaweza pata 70. Sasa sijui hizo 70 ni ya kukopa ama ni ya kupeleka, lakini bibi yake ameniambia atatupatia 70,000. Ndio tutapangisha harusi nayo.
Loan tena.
Ni
Na huyo bibi yake anakuja ama akuja? Anakuja ama akuja?
Bibi yake asiako huko anatafuta ile suti na nguo ya harusi.
Nyinyi mumesikia vile mimi nimesikia?
Eh, hiyo Loan.
Harusi, ngoja niulize. Mtu tungoje siku ile atachukua loan ndio tuendelee harusi. Makubwa haya.
Huyu Nzoa na bibi yake wako na mchezo sana. Wanaomba loni ili wawane.
Akope ndio sasa harusi ifanywe.
Ah, mzuri sana Nzoa.
Zoa nini mbaya?
Azoa, salamu gani hizi za fujo?
Ni salamu ama ni kututandika makofi unatutandika wewe?
Ni salamu.
Ah, Zoa bana. Yaani tunakufanyia mchango kuja kutupiga makofi badala ya kutusalimia bana.
Furaha bwana. Ni salamu bwana.
Salamu gani hiyo?
Tumekuja na heshima zetu hapa, tunakaa tunakuchangia, unakuja na salamu ni kaa vita.
Mimi nisha mara ngapi buda nimekufunza hizi salamu?
Eh, kuwa na heshima.
Nakwambia siku hizi ni hivi bana, kwa digital bana.
Eh, ni gota.
Eh, jo.
Ah.
Vitu zingine una sare.
Sasa kwa mwingine namna hiyo, anapiga kiganja cha mkono, anapiga kiganja, anakwenda kwa yule mwingine pia, habari zenu, kwa yule mwingine pia anapiga mkono, anapiga mkono, yani anatumia nguvu zake zote, ati ni salamu salamu. Na yule anayempiga namna hiyo anaumia bwana. Kwa nini usiwezi kumwamkua tu polepole? Ataelewa. Mpe kiganja polepole, msalimie kwa heshima, kwa utaratibu, kiungwana, atasalimika. Sasa unamwacha mpaka mtu anafanya hivi, maanake umempiga mkono, umempiga mkono, umemuumiza, na si mmoja, wote wale waliokaa pale, wote wale waliokaa pale unawaamkua namna hiyo. Ni salamu ndio, lakini salamu pia zina uungwana, zina utaratibu wake, sio kwenda kupiga piga watu viganja. Watu wanaumia bwana. Upigi mbao, unapiga mkono wa binadamu, na huo ni ungwana. Na wauliza haswa nyinyi ambao mna tabia kama hizo, ama nyinyi ambao mna tabia za kusalimia watu namna hiyo, kupiga piga watu viganja ati ni salamu, ni ungwana?
Leo ni michacha na tabia hizi za kusalimiana, kusalimiana, kusalimiana. Kusalimiana si kubaya, kama nilivyosema, si kubaya, watu wanasalimiana na kila siku watu husalimiana, aidha kwa mdomo tu au kwa kupeana viganja vya mkono, salamu. Wengine anakupiga bega, anakusalimia pia. Lakini sasa kwa mfano, hebu fikiria mtazamaji, uko katika stage ya basi, na hapo ni mahali ambapo kuna watu wengi pia wanaosafiri, wanaopita pita, wanaoagana, wale wanaotaka kuingia katika mabasi na kadhalika. Watu ni wengi.
Zoa, kitambo bana.
Adaka.
Ai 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 ai, salama sana bana.
Namna gani? Habari za maisha?
Ah, ni mzuri.
Habari ya kupotea?
Sasa sijapotea sana bana kuliko.
Kutoka siku ile hata sijakuona.
Wewe na nikuulize, nasikia ile maneno unawapeleka kwa polisi bana.
Anienda kabisa.
Ah, wewe nini ni mbaya na wewe?
Ikaoza kabisa.
Mimi najua ulifika pale na askari tu mara moja hiyo ukawaanda mbaya sana.
Walipoenda, nilipoenda na askari. Wacha wakimbie. Wacha watoroke.
Kila mtu Kila mtu.
Hao hao hao.
Wewe, ngoja nikwambie dadi.
We.
Salamu gani hizi za nguvu za hewani?
Ah, Zoa.
Ni kama mnapa.
Pia wamjua huyu?
We ngoja niongee tafadhali. Nakuulizaje? Kwani hizi salamu zenyu ni kipepeo?
Hebu waulize, kazi yao ni kugonga gonga watu hapa.
Eh? Ama hizi salamu zenyu ni mwapaka mawingu rangi?
Wewe Zoa.
Tai ndevu na salamu kama michezo ya watoto wadogo hapa.
Eh?
Hizo masiku zote mlikuja mkawana na huyu?
Nani?
Huyu mama.
Yaani kosemke ni wewe huyu.
Ah, fanya adabu. We na we kiuno hata kitulini kama chenzi. Leo huyu, leo huyu.
Nini mbaya na wewe unagongana hapa?
Nini mbaya? Alafu
Saa hiyo hiyo. Chap chap.
ndio hiyo, ndio hiyo, ndio.
Nini mbaya na huyu?
Hata usijali, iko hapa kila pahali.
Ah, we ngojeni niwaambie.
Ah, mama.
Hizi salamu pia sisi wajua salamu. Na kama mnataka niwaoneshe salamu vile za peanwa, nitawaonesha saa hii.
Mama, unaona tuambia nini? Sitamuitia maaskari pia wamwambie vipi? Wewe nini? Toa kila kitu wewe.
Wewe, wewe.
Wewe wacha
Toa.
Ah, we mama
Wenda tuende na huko.
ujinga.
enda enda huko wewe
Nini?
Piga, enda ukapiga makelele na huko.
peleka huko.
Sikia jamaa.
Oh, tusalimie.
Nakupaka hii mandizi wewe.
Zoa waambie bana, nikiwa na mheshimiwa mimi niko. Mnafanya nini?
Mheshimiwa gani?
Nini?
Mheshimiwa ndo mnakuja kupiga makelele hapa stage.
Umse. Ni ujinga nyinyi.
Simungoja gari.
Wewe wafikiri mtu akusalimia hivyo utasikiaje?
Ah, wewe mama unanipigia nini bana?
Aenda.
Hiyo ni salamu. Si wewe ndio wasema hiyo ni salamu.
Mpige tena, mpige tena. Mpige tena.
Tai ndevu na alafu unacheza cheza mpaka mtoto
Kwenda huko.
Hebu nenda zako kwanza wewe.
mdogo. Nenda zako.
Zoa.
Njoo kando.
Sasa
Wachana na wao.
Kwendeni huko.
wacha nikwambie. Mimi hiyo kitu nilisikia nikasema wewe ndio mwanaume.
Ndeni huko.
Nani kama Zoa?
Hata si ndio hii mati na
Nani kama Zoa? Nani kama Zoa? Nani kama wewe? Hawa watu wanatuambia nini hawa?
Mnasalimiana kwa kelele, fujo, bila kujali maslahi ya watu wengine, mnawapiga makumbo, mnawapiga na mikono yenu na kadhalika, ati huko ni kusalimiana. Huo ni ungwana kweli? Nauliza nyinyi ambao mna tabia za kusalimiana namna hiyo, ni ungwana? Kuamkuana ni jambo la kawaida. Waweza kukutana na rafiki yako au jamaa ambaye hamjaonana kwa siku nyingi, au pengine mlisoma naye kitambo. Sasa mmetembea barabarani mkakutana naye, hapo sasa ikawa lazima mtaamkuana, mtasalimiana. Sasa kuna kule kuamkuana kwengine kwa ustaarabu, kiungwana, lakini kuna jamaa wengine ambao kuamkuana kwao au kusalimiana kwao kuna maudhi kidogo.
Baby girl, baby girl, baby girl.
Adaka. Ah, habari yako? Ah, habari ya masiku.
Ngoja hiyo haijaingia.
Eh? Hey.
Safari ya masiku bana.
Eh? Nzuri sana.
Si umepotea bana.
Adaka, nini ni mbaya bana?
Cha urembo, cha urembo.
Eh, niambie. Eh.
Haki ya Mungu, cha urembo umepotea, umepotea, umepotea.
Wow. Ai, Adaka, hizi ni salamu gani jamani?
Niko salama, lakini sasa mwenye alikuchukua bana, si umekata?
Eh, niambie. Ah, ah, ah.
Si siku hizi umekonda bana, cha urembo.
Hii ni salamu gani unanifinya hivi jamani? Hebu niache.
Bwana hata kama huyu jamaa alikuchukua mbona cha urembo.
Ah, ah, hebu niache niende.
Hai. Cha urembo.
Sasa huo ni ungwana kweli? Yaani wataka kuonyesha una nguvu sana, umekula pufye ama una nguvu ama namna gani? Kwa nini usalimie mtu kama kawaida tu? Pe kiganja cha mkono polepole, naye atakupa chako, mtasalimiana, mambo yatakwisha. Lakini unafinya kabisa kiganja cha mkono, ati huko ndio kusalimiana, ati unamsalimia. Huo ni ungwana kweli? Na kuna watu ambao wana tabia kama hizo za kusalimiana wakitumia nguvu zao zote.
Ni ungwana? Utakuta kuna watu wengine ambao sijui wana tabia za ajabu sana. Na mimi nauliza, kwa nini huwezi ukatumia akili yako ukaona ya kwamba kwa kufanya hivyo utakuwa unafanya makosa? Hebu fikiria mtazamaji.
Ni wewe Shali.
Mambo Njoro sana.
Mambo. Mambo.
Wow, ngoja ni nini?
Umepotea.
Mbona unanishikashika hivyo?
Na unaendelea vizuri we. Wacha nikwambie, nikasikia tu ile chali yako mwenye uliniacha sababu yake ati mliachana.
Kai, Njoro, okay. Sungo kwa mpole.
Mambo.
Okay.
Kukumiss nayo.
Ngoja kwanza. Uko sawa?
Niko sawa sawa, ni venye nimekumiss.
Mbona una behave hivi?
Si ni kukumiss.
Ah, wacha kunishika kichwa. Unajua tuko town wewe ndio unanishikashika hivi.
Kwani unaogopa watu wakishika kichwa?
Oh, juu ulisikia sina chali sasa unadhani sasa sina chali?
Ah, sema lakini.
Wacha kunishika hivyo.
Eh?
Unaenda wapi?
Ah, ni interview.
Oh.
Wewe ni nini mbaya na wewe? Ni kunihaga ulikuwa unanihaga ama ni marangi ulikuwa unanipaka paka?
Mbona unani point point na hizo mamkono zako? Oh, ukinivuruta hapa nikikuhaga ulikuwa unafikiria sitakupaka rangi?
Umekuja umeweka symbol ati hii yote ni marangi umepaka.
Eh, mbona unanivuruta hivyo? We, ati marangi.
Ah. We dem, tebu sikiza.
Ha!
Tebu sikiza. Eh?
Unaita nani dem?
Tuliachana sababu ya hizi tabia zako hizi.
Unaita nani dem?
Eh?
Nitakuchapa na nikuache hapa. Umesikia?
Tebu sikiza.
Ati dem. We,
Sasa una expect niendaje interview nikiwa hivi?
wewe, enda hivyo.
Hii tabia yako tu ya hizo sura zako fake ndio ilifanya tukaachana hata. Una expect niendaje interview sasa nikiwa hivi?
Bila shaka hata wewe mtazamaji ushawahi kuwaona watu ambao wana tabia kama hizo, ati ni salamu. Mtazamaji, tumekuwa na furaha kuwaletea kipindi hiki kwa hii leo. Bila shaka umejifunza mengi kutokana na masimulizi yangu ya hivi leo. Kwa niaba ya wenzangu waliokifanikisha kipindi hiki, mimi ni Leonard MamboMbotela nikiwaambia kuwa muungwana,